Asante sana. Nichukue nafasi hii kuwakaribisheni tena ndugu jamaa na marafiki ambao mmekuwa mkifuatilia Samauvet Media, YouTube, Facebook, Instagram, Twitter na sehemu mbalimbali. Kama ilivyo ada yetu, mimi kwa jina naitwa Mwalimu Damian Joseph Semba, ni katibu wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo jimbo la Mafinga mjini. Tumekuwa tukiwa tunaendelea mwendelezo wetu katika mada zetu kuhusu masuala ya uongozi. Tusema jana kwamba uongozi ni kipawa ambacho mtu hupewa na Mwenyezi Mungu, na kipawa hiki huwa anakuwa nacho kwa ajili ya kucontrol hisia za watu wengine. Huo ndio uongozi, lakini sio utawala. Utawala ni kuswaga watu bora liende, lakini uongozi means ati kuonyesha watu kwa vitendo kile kinachotakiwa kufuatwa katika maisha. Na tulijaribu kuona kwamba uongozi mwanzilishi ni Mungu mwenyewe. Nikajaribu jana kusema hata katika jamii zetu, kuanzia pale bustani ya Eden, wakati Mungu anaumba mwanadamu, lazima pale alimweka mtu kuwa kiongozi. Lakini pia katika kitabu kile cha Kutoka, Musa anaelezwa sifa za mtu anayetakiwa kuwa kiongozi. Leo hii tunaendelea mada hiyo hiyo kuendeleza vizuri ili tujue hivi hawa viongozi waliopo ni kweli ni viongozi ama ni watawala. Na siongei mtu mwingine yote, mimi naongoa juu ya kiongozi. Mradi wewe ni kiongozi, ujipime na kujiweka kwenye nafasi hizi ambazo mimi nitakuwa naendelea kuongea. Je, wewe ni kiongozi? Au kama unaona sifa hizi uwezekano ukawa hauna, basi maana yake ni kwamba wewe utakuwa umekosa sifa za kuwa kiongozi. Nitatoa mifano kadhaa kutoka kwenye maandiko matakatifu, kwa sababu huko nahisi hata Qur'ani, Biblia zote zinajaribu kusisitiza sana na kueleza viongozi wanatakiwa kuwa namna gani. Tukisoma katika Biblia kitabu kile kitabu cha Daniel, kisoma sura ya 4. Leo nimeona baada ya kujifunza vizuri sana ile sura, nikaona nituje tushiriki pamoja muone namna gani Mungu anavyosema juu ya viongozi. Kulikuwepo huyu bwana Nebukadneza alikuwa ni mtawala katika taifa la Babeli. Hili taifa la Babeli lilikuwa kama unapokuwa kiongozi wa Babeli means that unakuwa ni kiongozi karibu wa dunia zima. Maana kipindi hicho mtawala alikuwa ni mmoja tu. Na huyu mtawala kwa kweli aliongoza watu wake vile alivyoona yeye inafaa. Siku moja Nebukadneza aliota ndoto. Ndoto yake aliona kwamba kuna mti mkubwa ambao umemea katikati ya eneo ambalo yeye alikuwa anaishi, na ukawa umepanda sana mpaka juu mbinguni. Nebukadneza hakuelewa maana ya ule mti, na hivyo aliwaita wasaidizi wake. Unajua unapokuwa kiongozi unakuwa una wasaidizi. Akaita wasaidizi wake ili waweze kumsaidia kutafsiri ile ndoto ilikuwa ina maana gani. Akawaita wachawi, akaita wanajimu, akawaita watu mbalimbali ambao aliwaamini ya kwamba hawa wanaweza wakawa ni washauri wangu wazuri katika masuala ya utawala katika taifa hili la Babeli. Kwa bahati mbaya sana, wale aliokuwa anawategemea hawakuweza kumshauri wala kumtafsiria ile ndoto vizuri kama alivyokuwa anataka. Na hivyo maamuzi yake yalikuwa kwa sababu wanashindwa kutafsiri ile ndoto, basi kulikuwa kuna adhabu lazima iwapate. Lakini katika taifa lile kulikuwa kuna vijana wachache ambao walikuwa wenyewe hawakujulikana sana. Inawezekana kama sisi tusivyojulikana sana, nao hawakujulikana sana. Kwa kutokujulikana kwao, lakini walikuwa wana kitu cha kuweza kumsaidia mfalme aweze kutawala nchi ya Babeli vizuri. Na pia kwa kuwa Mungu alikuwa ameweka vitu kwao, alitaka wale watu waweze kujua vizuri nini maana ya uongozi katika jamii. Kwa hiyo Nebukadneza ikabidi aseme, hebu basi niitieni wale vijana kina Danieli. Danieli ambaye alikuwa anaitwa Belteshaza akaitwa kwa ajili ya kwenda kuitafsiri ndoto ya mfalme. Mfalme akaelezwa ile ndoto na Danieli vizuri kabisa kwamba wewe mfalme, ule mti ulioona umepanda juu sana, umekuwa umejineemesha, una kila kitu, una mali, majumba makubwa unayoyaona haya, pesa nyingi, dhahabu, almasi, fedha, shaba, vyote vinavyoonekana hivi vinaonekana kwamba alikuwa anakueleza, Mungu anakueleza wewe mfalme kwamba wewe ndo ule mti. Wewe ndo ule mti. Kwa sababu Nebukadneza alichokuwa amehofia, kwa sababu inaonekana kulionekana kuna nguvu kutoka juu mbinguni ambazo zilikuja zikaukata ule mti. Baada ya kuukata ukatupiliwa mbali na kishina chake kikapigwa cheni, kikapigwa pingu, kikapigwa pingu, kwa sababu yawezekana utawala wake haukuwa umepatana na mapenzi ya Mungu. Hivyo alichojaribu Daniel ni kumweleza mfalme kwamba bwana, wewe ndiwe, lakini sikiliza mfalme, Mungu ameamua kukujulisha ule mti ulioona kwamba umekatwa, basi ni wewe mfalme, ambayo wewe kwa kweli kabisa katika utawala wako hutoendelea tena kuwa mtawala. Baada ya muda si mrefu utachukuliwa, utapigwa ugonjwa wa ajabu, utakwenda kuishi polini kama mnyama kwa muda wa siku, kwa muda wa miaka 7. Na chakula chako hutokula chakula ulichojikusanyia mahali pako ikuru, fedha, dhahabu, hivyo vyote vitakusaliti, havitakuwa na thamani tena na wewe, kwamba wewe mfalme utaondoka kwenye kiti chako. Mfalme alisikitika sana baada ya kupata ile taarifa. Baada ya hapo akaondoka. Alipokuwa akiondoka akielekea sehemu zingine, akiuangalia ule mji wa Babeli ulivyo mzuri, ulivyopambwa, una matunda, una dhahabu, una almasi, una fedha, pia ana familia. Akatamka maneno haya ya kwamba hivi kweli huu mji mzuri ulivyopambwa vizuri hivi, si mimi niliye uwezesha? Si mimi niliye ujenga? Baada ya hapo, wakati maneno yale yakiendelea kuwa mdomoni mwake, ghafla alishangaa akili yake ilipotea na akageuka kuwa na tabia kama za ng'ombe, akageuka kuwa kama tabia za mnyama. Hakuweza tena kukaa ikulu. Makomando walinzi wake wakaanza kushangaa, mwanaume ambaye alikuwa anatawala nchi ya Babeli leo amegeuka anatembea kama ng'ombe na analia kama ng'ombe. Uwezo wake wa kufikiri umetoweka. Utafiti mbalimbali wakasema, wanasema Mfalme Nebukadneza alipigwa ugonjwa, gonjwa lile linaitwa idiopathic. Idiopathic ni unknown cause. Kwamba idiopathic ni unknown cause. Unknown cause means that alipata ugonjwa ambao kilichosababisha hakikujulikana.
Kwa hivyo mfalme akatoweka, akaenda kukaa porini na wanyama kwa muda wa miaka 7. Alinyeshewa mvua kwa miaka 7, akaishi kama mnyama kwa miaka 7. Sasa kilichomfanya Nebukadneza aweze kuishi maisha haya na ufalme wake utoweke kilikuwa ni nini? Danieli anasema kwa mfalme, mfalme hutokuwa mfalme tena mpaka pale utakapojua ya kwamba moja, falme zote na mamlaka zote hutoka kwa Mungu. Mtu hawezi kuingia madarakani kwa nguvu yake yeye mwenyewe. Hiyo haipo. Lazima tufahamu ya kwamba mamlaka yoyote duniani, ukiona umeruhusiwa kukaa kwenye kiti, ujue ya kwamba hicho kiti si wewe kwa nguvu zako umekipata, bali ni kwa sababu Mungu ameruhusu uweze kukipata. Hiyo ilikuwa ni jambo la kwanza. Jambo la pili, akasema mpaka dhambi zako utakapoziacha dhambi zako. Sasa hapa pia nitaka tufahamu kwamba kwani dhambi ni kitu gani? Maana yake dhambi ni uovu. Sasa tunaposema uovu ni nini? Tusema uovu ni kwenda kinyume na matarajio ya watu wengi. Viongozi wengi wamekuwa wakienda kinyume na matarajio ya wale wanaowaweka madarakani, ya wale wanaowapigia kura, wanakwenda kinyume chao. Baada ya kwenda kinyume chao, huwa wanajisahau ya kwamba wa sauti ya wengi ni sauti ya Mungu. Sauti ya wengi ni sauti ya Mungu. Kwa hivyo ndi cha Nebukadneza. Lakini pia kulikuwa kuna watu kupotezwa, wanapotea bila kujulikana wanakwenda wapi. Hiyo ndio ilikuwa sifa ya kipindi cha Nebukadneza. Kwa hivyo Mungu akasema, kwa sababu umetenda haya na kilio cha watu wengi kimesikika huko mbinguni, sasa natamani nikuondoe kidogo kwenye majukumu yako, kwenye madaraka hayo uliyo nayo, nikupeleke polini uwenze na we upate kifungo. Maana polini kule ilikuwa kama ni gereza la Nebukadneza. Unajua viongozi ni lazima tutambue, unapopewa mamlaka yoyote yale, usifikirie ya kwamba mamlaka ulio nayo basi ni wewe umejiweka waweza kufanya chochote kile unachokipenda. Hapana. Ni lazima utambue ya kwamba kuna gereza au kuna mahakama zenye nguvu zaidi zinazopima kila tendo na neno unalolisema kwa watu hapa duniani. Ingawa yawezekana maneno haya yakawa ni mepesi tu kaona kwamba asi ya Nebukadneza. Mungu wa Nebukadneza ndiye Mungu wetu pia. Mungu wa Meshaki, Mungu wa Danieli ndiye Mungu wetu pia. Anaendelea kupima, anapima kila tawala zinazoendeshwa katika ulimwengu huu. Tukumbuke kuna sehemu zingine amesema yeye ndiye Bwana wa mabwana, mfalme wa wafalme. Hivyo hakuna mfalme ambaye hana mfalme mwingine. Ukijichanganya ukasema kwamba uko peke yako wala huna mwingine, ujue kwamba wewe umeshapoteza network. Na katika kupotea kwako kwa network, mwisho wa siku unatazamiwa kwamba hukumu ya Mungu itembee juu yako. Mimi ushauri wangu kwa viongozi wangu, ningependa sana tusiwachukie watu, kwa sababu mtu ukiwa usipojali watu, maana yake ni nini? Unaibua ubinafsi, na ubinafsi hujenga chuki, ubinafsi huleta wivu, ubinafsi unaleta dhuluma za haki za watu, dhuluma.
Ubinafsi ndio kichokoo kikubwa sana hacha cha rushwa. Watu wanatoa rushwa kwa sababu ya ubinafsi. Ubinafsi unaoendelea katika taifa hili ni ubinafsi ambao adhabu yake ni kwa kweli, tusipojisahihisha, nataka niseme hivi, adhabu yake ni Mungu mwenyewe atagusa. Unajua watu, sisi kama binadamu, ndani ya vichwa vyetu kuna kitu ambavyo vimewekwa kama system katika maisha, yani system ya mwili. Mwili huu ni body system. Body system, hata katika brain kuna body system, kuna system of brain. Kuna nerves ambazo zinafanya kazi kukuwezesha wewe kuwa strong, au kukuwezesha kuwa jasiri na kuwezesha kuwa wewe ni binadamu. Lakini pale zitakapokuwa zimetoweka au zikafyatuliwa kidogo, kwa sababu yupo aliyekuumba, waweza kushangaa ukaanza kutoa vitu vya ajabu mpaka dunia ikakushangaa kama sio wewe. Sasa tusisubirie mpaka Mungu ahukumu. Sisi mradi mnasikia sauti za watu mbalimbali wanaosema, wanaowashauri, wanaowasaidieni ya kwamba mwatakiwa kuishi namna gani, ni vema mukasikia sauti za watu na hatimaye mkaweza kujirekebisha, na mwisho wa siku mkatubu, mkatubia uovu huu ambao unatendeka kwenye mataifa mbalimbali, na mwisho wa siku Mungu akaweza kugaili kile ambacho anaweza kutenda. Sasa kuna sehemu moja ambayo niliwahi kusema haya, akasema kwamba kwa hiyo unataka viongozi wafe? Mimi sitaki kiongozi afe. Mimi kiongozi nampenda, ila nachukia mifumo miovu. Kwa sababu hata hao walioko kwenye taasisi, kwenye taratibu mbalimbali, wanatuongoza, wanatusimamia, sio kwamba wao wenyewe wamejiweka wao. Kuna system ambazo zinawadrive, zinawafanya waweze kufanya hayo ambayo wanayafanya. Hiyo mifumo ndio ninayoichukia sana. Kwa hiyo ili muweze kuwa salama ni kubadili mifumo. Mifumo ambayo ipo ya kinyonyaji, mifumo ambayo ipo ya dhuluma, dhuluma ya haki, dhuluma ya mali, dhuluma ya kila kitu ambacho kinaonekana kinafanyika kwenye taifa, dhuluma ya watu kuto kuishi, watu wanaondolewa hai zao kwa sababu ya watu wachache kulinda maslahi yao. Huo ndio ubinafsi ambao sisi kama Watanzania, hasa mimi mwenyewe, ninauchukia vibaya sana. Ningeomba kama watawala wangekuwa husikia, viongozi wetu husikia, Mungu anataka kusemezana nao. Mungu anataka kusemezana nao. Anataka watu warudi. Alipokuwa anaongea katika taifa la Israeli, Mungu kumtumia Isaya alimwambia watu hawa ni kweli wametenda dhambi nyingi, wametenda maovu mengi, wamedhurumu, wamefanya kila jambo baya kwenye taifa kwa sababu ya kulinda maslahi yao. Lakini ikiwa watajirudi na kutii na kutubu maovu yao, mimi Mungu nitawasamehe kutoka huku juu mbinguni. Na hivyo amesema, njoo tusemezane, dhambi zenu zijapokuwa nyekundu kama bendera, zitakuwa nyeupe kama theluji. Mungu anataka watu waokolewe. Na mimi ninachotaka uwe kiongozi, upate wokovu, usije ukachomwa moto kwa kutokutii sheria, taratibu, mamlaka na kuheshimu utu wa watu. Heshimu mambo, heshimu uhai wa mtu, heshimu vyote ambavyo Mungu anaona kwamba vipo. Unapomnyima mtu kwa mfano kukusanyika na kusema neno, huyo ni dhuluma, unadhulumu wakati hii ni haki. Tunasema natural laws. Haya ni mambo ambayo Mungu mwenyewe aliyaweka kwa binadamu. We unataka kuzuia kama nani? Wakati we sio Mungu. Unataka uongee wewe, mimi nisiongee. Kwa nini mimi nisiongee wakati mimi na mdomo na Mungu amenipa uwezo wa kuweza kuongea? Hatuhitaji kuwa watu tunaodhulumu haki za watu. Tunahitaji kuwa watu tunaojali, tunaowahurumia.
Dhambi kubwa nyingine ambayo ilikuwa inamtesa Nebukadneza ni kuto kuwahurumia wanyonge. Kuto kuwahurumia wanyonge. Sasa unakuwa mfalme uliyeweka kuwaangalia hao wanyonge, alafu wewe wanyonge unawapuuza na kuona si kitu, hata wakisema unaona kwamba hawana maana. Haya ni makosa mbele za Mungu. Mungu anataka kwamba watu wawe na uwezo. Wanyonge wale ninyi kama viongozi mmeweka, wahurumieni, walindeni, watuzeni, wapeni haki zao. Ni kweli hawezi wakafika popote, we unajua haki yake apewe, ili ya kwamba asije akaonekana ni mtu ambaye yupo tu. Hivyo ni wasihi sana ndugu zangu, pamoja na nyinyi ambao ni waandishi wa habari, watangazaji, kwamba ni lazima tupigie kelele, maana haya tusipopigia kelele, nataka niseme ukweli ya kwamba yatatuletea adhabu kubwa duniani hapa. Na dunia lazima tujue kwamba Mungu ndiyo aliyeumba. Hawa watawala waliopo wamewekwa kwa sababu Mungu yupo, amewapa wao. Wanapokwenda kinyume, nataka niseme kelele unazoziona kwenye mitandao zikipigwa sana, sio kwamba zinapigwa kwa sababu, zinapigwa kwa sababu wanajua kwamba kuna dhuluma, kuna haki wananyimwa, na ndio maana unaona wanapiga makelele. Sasa kwa sababu na hawa watawala wanasikia, ingefaa wajirudi na kuona kwamba haya makelele mwisho wa siku yatatupeleka mbali. Sasa niseme hivi, hizi kelele zinafika mbele za kiti cha rehema kule mbinguni. Leo nimeamua kuyasema haya ndugu watangazaji, ya kwamba hizi kelele mnazosikia kwenye mitandao za watu wengi, juu ya kwamba hizi ndio sauti za Mungu na zinafika kwenye kiti cha rehema kule mbinguni, na Mungu amefikiria ni nini cha kuwalipa hao watesaji. Nini cha kuwalipa hao watesaji? Kipindi cha gharika, dhambi kubwa ambayo ilikuwa inaendelea, anasema ni dhuluma. Dhuluma ndicho kitu ambacho kilikuwa kinapiga kelele kwa kila mmoja. Mungu akasema siwezi kushindana na mwanadamu. Tena anatamka hivi, mwanadamu naye ni nyama tu, hivyo mimi siwezi kushindana naye. Sasa wewe kiumbe binadamu uliyepewa mamlaka, uliyepewa kwa namna gani uweze kusimamia wezio, kwa nini tuwanyanyase? Kwa nini tuwadhurumu haki zao? Kwa nini tusiwape haki? Mungu anataka haki, Watanzania wapewe haki zao. Lakini kitu kingine, mnapoona watu wanapiga kelele, nimekuwa nikipata taarifa pia kwamba viongozi walio wengi huwa hawapendi sana watu wenye akili. Yaani ndio maana unaona mambo mengi yanatendwa kama kihovyo hivi, kwa sababu walioko yawezekana aidha washauri wale ni wabovu, ama washauri hao wapo pale kama machawa. Yaani hawawezi kusema kitu ambacho ni kweli, wanapenda kusema kitu kama uongo. Yaani uongo ndio unaotawala zaidi kuliko ukweli, ili kujiweza kumpaka kiongozi au yule unayemshauri mafuta. Sasa niseme hivi ya kwamba viongozi, sikilizeni watu wale wenye akili zaidi, watumieni. Hao ndio watakao wasaidia ninyi kukaa kwenye madaraka kwa uzuri zaidi kuliko kuwapuuza na kuwapuuza.